Wakati anakuja beki mpya wa klabu ya Simba, hapa anamzungumzia Che Fondoh Malone. Mambo mengi yaliweza kuongelewa zaidi, hasa baadhi ya watu waliweza kusema ya kwamba beki huyu ni uchochoro kutokana na timu yake kuweza kuruhusu magoli mengi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi wakaamini ya kwamba beki huyu hana ubora wa aina yoyote. Mambo yamekuwa tofauti kulingana na ubora ambao ameweza kuonyesha Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, kama yeye mwenyewe ambavyo anasema ya kwamba aliitwa jina hilo kutokana na kutoweza kupitika katika ligi yao ya pale nchini Cameroon. Umri wake ni kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 24. Che Fondoh Malone ameweza kuiteka hisia ya kocha wake Robertinho kulingana na ubora wake. Ripoti zinaeleza ya kwamba katika mazoezi ambayo walikuwa wakifanya kuelekea mchezo wa fainali ngao ya jamii, kwa maana kwamba mchezo wa dabi Simba na Yanga, Che Fondoh Malone alikuwa ni miongoni mwa mtu mwenye kiwango bora kweli kweli mazoezini, kwa sababu hakuwahi kupitwa na mshambuliaji yoyote yule wa klabu ya Simba, hasa ambao wanakuwa timu pinzani katika mazoezi. Ripoti zinaeleza kwamba Che Fondoh Malone alishindikana kupitwa na Moses Phiri, na wengi tunatambua ubora wa Moses Phiri, mzee wa kusprinti, kufinya, lakini alishindwa kupita katika ukuta wa Che Fondoh Malone mpaka Robertinho akawa anasema excellent kila kitu ambacho anakifanya mwamba Che Malone. Robertinho anasema excellent. Mwingine mtu ambaye alishindwa kupita katika ukuta wa Che Fondoh Malone ni Chilunda, ambapo mipira yake iliweza kuishia miguuni mwa Che Fondoh Malone. Umekuwa ni usajili bora kweli kweli kwa upande wa klabu ya Simba kulingana na anavyocheza. Huwa habutui, kwa maana kwamba ni mtulivu, anajua afanye nini anapopata mpira. Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kulingana na kiwango cha Che Fondoh Malone, lakini pia alichokuwa kikisema Robertinho, mwamba yuko perfect sana na anampa excellent kila siku katika mazoezi.